Elekeza namna ya kutumia website ya kuboost social media, ya kuboost followers, kuboost likes na comments. Ukisha fungua hiyo link
Utaandika victoriaboost.shop.
Ukifungua website inakuwa inakuleta hapa mwanzoni. Ikikuleta hapa utaklik hapa start now. Ukiklik start now utatakiwa utengeneze account. Utatengeneza account kwa kuweka email yako. Mfano mimi nitaweka hapa kwa kuweka email yako ambayo ipo active. Utaweka na username. Username mfano mimi labda nitaweka labda naitwa John 1. Nitaweka na password labda John 2020. Yes, nikiweka password nitatengeneza account. Nikisha tengeneza account, kinachofuata ni tayari nishaingia kwenye account yangu. Nikishaingia kwenye account naweza kuona hapa, naona kuna followers wa Instagram, yes, kuna TikTok, kuna service, kuna Facebook, kuna YouTube. Sasa nitachagua, naweza nikasema labda Instagram. Sasa ili uweke order huku, unachokifanya ukichagua service yako, labda umechagua Instagram followers, unatakiwa uweke linki. Unatakiwa uweke linki ya Instagram. Labda mfano wa link naweza nikachukua mfano wa hii link, copy link, link username hapa, account yangu inaitwa John TZ, John TZ. Nitaweka idadi ya followers ninawataka, kama ni 1000, 2000 au 500, naweza nikaweka na idadi ninayoitaka, labda 500, 100. Bei itakuja hapa, nitachagua create an order. Sasa kabla hujafika hatua ya kutengeneza order, unatakiwa uadi pesa, uweke pesa kwenye akaunti yako. Sasa namna ya kuweka pesa ndio unakuja hapa una add, kama hapa kuna shilingi 0, unakuja hapa una add fund. Ukisha click add fund, utachagua payment method ambayo ulionayo, kama una HaloPesa, kama M-Pesa. Mfano mimi na M-Pesa. Ukiklik hapo itakwambia malipo yote yafanyike kwenda kwa hii namba. Sasa naweza nika copy hii namba, nikaicopy, nikaenda kwenye ile menu ya M-Pesa. Nita stop ili kuharakisha. Nitaenda pale kwenye menu ya M-Pesa. Nikishaenda kwenye menu ya M-Pesa, nitalipa. Nikilipa nitalipa kwenye hii namba. Baada ya kulipa, nitakachokifanya natakiwa nitume ile screenshot ya muamala, naituma kwenye namba ya WhatsApp ambayo na click hapa. Nikiklik hapa, watanipeleka WhatsApp. Watanipeleka WhatsApp, nitatuma ule muamala, ile screenshot ya system itanipeleka automatic kwenye menu. Automatic itaongeza pesa hapo. System ikishaongeza pesa, kwa sababu hapa nimelipa shilingi 2000, nimelipa shilingi 2000. Nikishalipa kule, hapa tayari ishakuja 2000 nikishalipa. Alafu kitu kingine nikishalipa huwa nakuja hapa kwenye support. Nikija kwenye customer support natuma kiasi ambacho nimelipa, naandika hapa, natuma. Nikishatuma mara nyingi inajiupdate automatic. Then baada ya hapo ndo nakuja kwenye create order, hapa kwenye new order, nakuja kwenye create order hapa, naweza nikachagua hiyo Instagram, nikachagua followers, nikaweka link. Nikishaweka link nita click create order. Baada hapo nita followers wataanza kuingia kwenye account yangu. Nadhani hiyo ndo njia rahisi ya kuweza kuongeza followers kwenye account yako wewe mwenyewe. Au unaweza ukawa unatafuta watu ambao wanahitaji kuongeza followers, unaongezea followers wewe mwenyewe.